Zaidi ya familia 400 zimeathirika na mafuriko huku familia 10 zikiachwa bila makao kufuatia mafuriko kaunti ya Kirinyaga. Akizungumza alipokuwa akipeleka msaada na kwa walioathirika katika kijiji cha Kinjanga katika kaunti hiyo, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu wa kaunti ya Kirinyaga Martin Kagunda amewahimiza wakazi kuwa makini msimu huu wa mvua, na kama anavyotupatia taarifa yetu ya kwanza Shamila Baraza.
Huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha maeneo tofauti nchini, watu wengi zaidi wanaendelea kupoteza maisha yao kufuatia mafuriko, huku wengine wakiachwa bila makao. Katika kaunti ya Kirinyaga, zaidi ya familia 400 zimeathirika kutokana na mafuriko. Akizungumza katika kijiji cha Kinjanga, kaunti hiyo, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Martin Kagunda amedokeza kuwa shirika hilo linafuatilia matukio ya mafuriko ili kuhakikisha usalama wa wakazi.
Kuna familia tayari zaidi ya 400 zimeathirika vibaya na hii mafuriko, na wengine kiasi cha sisi tunawapelekea vitu za kutumia sababu vitu zao zimebebwa. Kuna maji mingi, kutakuwa na mbu, maji ni chafu, kwa hivyo tunawapelekea dawa za kutengeneza maji, tuwaambia sabuni, wengine tunawapatia mpaka blanketi sababu vitu zao zilibebwa, sasa wanahitaji kuendelea na maisha yao.
Tukisalia kwa suala la mafuriko, watu wawili wamesombwa na maji kaunti ya Tana River kufuatia mvua kubwa. Akithibitisha kisa hicho, gavana wa kaunti hiyo Godhana amedokeza kuwa serikali yake ipo imara kukabiliana na athari za mafuriko, huku akiwahimiza wakazi kuwa makini msimu huu wa mvua kwa kuhamia nyanda za juu ili kuepukana na madhara za mafuriko.
We have never rested from the time of the El Nino until today. We have always been working together to ensure that we deliver the support or the relief required to our people. And that's what we are still appealing, that we don't stop. National government should not stop. Tana is a disaster-prone area, both floods, both droughts. And we have been talking about this, preparing the people to respond, to be part of the process of mitigation.
Kwingineko, katika kijiji cha Naramatoshoriki, eneo bunge la Narok Mashariki, familia ya Pashin Ole Malis mwenye umri wa miaka 72 inaomba serikali kuchukua hatua katika msako wa mpendwa wao ambaye alisombwa na maji. Kwa mujibu wa familia hiyo, wamefanya msako wa siku 5 bila mafanikio. Hata hivyo, Alex Saitabao, kiongozi wa timu ya wapiga mbizi wa kujitolea, ametoa wito kwa kaunti hiyo kutoa vifaa ili kutoa huduma bora za dharura.
Mpendwa wetu alibebwa na maji tarehe 8 mwezi wa 4 2024. Hiyo ni siku 5 iliyopita na hatujayaona mkono ya serikali mpaka hapa. Naweza sema ya kwamba ni huzuni sana na hatujafurahia kabisa.
Changamoto kubwa ambayo tunapitia katika Narok County ni vifaa vya kupiga maji, ambapo tunaingia bila vifaa, which baridi pia inatulemea sana na tunatumia muda kidogo kufanya search. Kutoka mvua ianze tumeweza ku retrieve 8 bodies.
Je, serikali ina mpango gani wa kusaidia waathirika na kuzuia maafa zaidi? Shamila Baraza, Look Up TV.
Tusonge mbele. Maafisa